Waziri wa Elimu Professa George Magoha amesema kuwa mwelekeo halisi wa sekta ya elimu utatangazwa katika wiki 2 zijazo. Magoha anasema kwa sasa wizara inajiandaa kufungua kituo maalum cha kushirikisha mipango ya ufunguzi wa shule na kukagua utekelezaji wa masharti ya kuthibitisha usalama wa kiafya wa wanafunzi na walimu watakaporejea shuleni.
Akihutubia kongamano la kitaifa la kutathmini hali ya taifa na mwelekeo wake nyakati hizi za janga la korona, Rais Uhuru Kenyatta alisema serikali haitosukumwa na yeyote kufungua shule ovyo ovyo.
Learning institutions, therefore, should only be reopened when we have and can sufficiently guarantee the safety of all our children. And here, I really would plead with Kenyans, let us not focus ourselves on when schools will reopen, but how shall these schools open in a manner that protects our children and protects their lives and their health.
Baada ya Rais Uhuru Kenyatta kusema shule hazitafunguliwa bila mikakati thabiti ya usalama wa wanafunzi, Wizara ya Elimu imesema inaendelea na shughuli za ukaguzi wa taasisi za elimu kuhakikisha kuwa wamejiandaa ipasavyo kabla ya tarehe ya ufunguzi kutangazwa.
I'm also thinking of creating a command and control center to monitor both private and public schools and to see the ones that are not complying.
Mm-hmm. All right, I get you. I get you. Correct.
We will shut down without even our friendship with you will not matter.
No, it has never been the cause of, yeah,
But the important thing is that it will inform us if there is a need for a positive action to be
Thank you. Yes,
done to another.
I get I get you.
pointed to that particular area.
Waziri Magoha anasema kwamba mwelekeo kamili utatolewa katika wiki 2 zijazo, ila shule zinafaa kuendelea na maandalizi.
It is the consultation that is still going on at a higher level, and any time between now and maybe 2 weeks, you may find a move.
Correct.
But in between, we really want to strengthen schools.
Kwa sasa walimu wanaendelea na mikakati ya kujiandaa na kuandaa shule zao kwa ajili ya ufunguzi, huku Wizara ya Elimu ikitarajiwa kutoa mwelekeo na tarehe mwafaka ya ufunguzi wa shule. Magoha alifika mbele ya kamati ya Bunge la Kitaifa leo kutoa taarifa kuhusu mikakati ya ufunguzi wa shule, siku moja baada ya kutangaza kwamba wanafunzi wa mwaka wa mwisho katika vyuo vikuu na wale wanaotahiniwa katika vyuo vya walimu na taasisi anuwai watarejea shuleni Jumatatu. Helen Aura, NTV.